Baba Jonas, ni wewe?
Ah, sorry kidogo.
Kuwa na adabu.
Ah, niko na adabu nilizaliwa nayo.
Hebu jiheshimu.
Sasa basi sorry. Sawa. Samahani kidogo, sawa. Ah, basi ya.
Acha kunigusa.
Aya, basi. No, sasa mimi nilikuwa nakuja huku, sawa? Nikakukuta huku najisugua, eh? Unajisugua vizuri. Bwana. Hii mambo mimi kweli.
Au ndo kunigusa hivyo?
Mimi niliona basi. Au huyu mtoto naye sichamshitua huku. Bila kumshitua. Hata jua kuna mtu aliingia. Mimi nilikuta mlango wazi. Nilikuta mlango wazi, mimi nikasema hivi, acheni mimi nimshitue kidogo. Sasa za kushinda sasa.
Mzuri.
Mzuri, sawa. Ba, acheni kunungunika hivyo. Acha mambo yako kweli. Mimi niko na basi Selemani yupo?
Hayupo, yupo kazini.
Yupo kazini. Alienda tangu lini?
Wewe sikia kama ameenda, hayuko hapa.
Haya basi wewe niongeleshe ki, eh? Basi wewe si sawa.
Nilikwambia hayupo, alienda kazini, hakuna kingine.
Bebe, lakini wewe ulijaliwa na uzuri, Mungu alikujalia, ukakuwa mzuri, sawa. Kiufupi mimi najua hiyo ni sawa.
Wewe ongea na chenye kilikuleta afu ukaende.
Ah, si pointi hiyo sasa. Chenye kilinileta sawa. Mimi nikikukuta wewe haina shida. Nikikukuta wewe haina shida. Selemani kama hayupo hayupo, sawa. Lakini nikikukuta wewe na moyo wangu utakuwa safi, sawa. Sawa. Si Mwenyezi Mungu alisema niliwaumba wawili, watakuwa mmoja. Bwana na mume. Sasa wewe na Selemani si mko mmoja?
Tuko umoja. Tuko umoja.
Nikikuona sinaona Selemani.
Ndio.
Haya, mimi, haya. Sawa, tusogea huko basi kidogo tuongee, kuna pointi la ukweli, tunataka tuongee. Sogea basi, shida. Sawa. Kuja wikae huko. Hey. Ah, nikae huko.
Hebu niambie sha, niambie chenye kilikuleta afu kaende.
Basi. We basi kukwambia kitu changu mimi maneno yangu anatoka vizuri vizuri wakati unaniketi huku. Sawa.
Wewe ongea tu.
Ukaketi huku maneno yangu yanakuja kama yana ni mashini kama inafyatua fyatua huko huko. Maneno yanakuja inakuwa sawa.
Acha kunigusa jameni.
Ah, basi kukugusa.
Hausikii?
Hii mikono yangu haina adabu.
Haina adabu kweli.
Haina adabu. Lakini mimi mzazi kweli niza. Ni lazima aipe adabu. Sasa mimi nikuulize.
Hausikiagi au?
Yaani ni kwa sababu mikono haina boda.
Wewe siongee.
Mwenye niko naongea.
Siongee bila kunigusa.
Niko naongea lakini kwa sababu mikono haina boda. Sawa we ni saini
Jameni usiongeze kunigusa.
Ulikuwa wapi?
Wewe ongea tu.
Ni hatari bana. Ni hatari kweli. Tunaona wabinti mnajua, lakini vitu vya kuongea. Mwe mnaongea kiasili, yani sana kiasi, yani ni kiasili bila kukuwajua vizuri kwa ndani.
Ndo vyetu kweli.
Sawa?
Sisi tunapenda kusema sema ndo vyetu.
Haya, ushanisogea. Nisogea huku. Sawa.
Nimesogea, hebu niambie sasa.
Basi sogea huku. Unaweza ukaniketi huku basi. Ukaketi huku.
Hapana, hapana, acha nikaekae hapa.
Hapana. Hamna shida, sawa, tuongee hivi hivi, sawa. Basi mimi nilikuwa natembea huku, sawa. Lakini pointi nilikuwa ninanileta huku, nilikuwa nakumbuka hii familia yenu sana. Sawa? Lakini unajua mimi ni mfanyabiashara. Sawa.
Ndio.
Lakini mnaweza nikakupa kasoda kidogo.
Soda hakuna shida.
Chukua soda hii, sawa.
Na wewe usiniongeze.
Basi kukuongeza haina shida. Sawa. Hata na hizi pesa zote naweza nikakupa. Ni 200,000 hizi. Zote naweza nikakupa, lakini makubaliano. Ukanikubalia sasa. Kuchapa la goma hii. Chapa la goma la gonde. Si unajua? Ni chapa la goma la gonde. Tukagonda gonda kule fasi kule.
Hapana, na wewe.
Basi kuna shida ya wapi?
Hebu kitoto kizuri mzuri, Mola alikuumba vizuri, tako nini.
Acha hapa mume wangu anaweza akaja akakutana hapa tuko tunafanya hivi.
Basi kutukutana basi shida gani?
Tunaona patakuwa shida hapa.
Shida gani we? Hizi noti naweza nikakupa zote. Si unaziona hizi pesa zote 200,000 hizi. 200,000. Sasa wewe una hofu gani we?
Hapana, mimi sina hofu. Mimi sina hofu kweli.
Haya. Ona basi hauna hofu, mimi naviona sawa, lakini mimi nilikuwa mimi nikikwambia unisogelea huku usimame ili pasi kuja, una shida
Mimi sina hofu. Acha basi nije.
kitoto. Oya we nani kitoto. Sasa ona, Basi niangalie uso kwa uso sawa, Tuona au unaangalia huku waniangalia na mimi, kwa sababu pesa zinatoka kwa Mwenyezi mwenye nazo huyu.
Nenda kuangalia.
Lakini ukiniangalia unaangalia pesa, ukianza kwa pesa unashindwa si huyo. Basi nikwambie hivi, ona Mama du basi nikwambie, ona, tuingie ndani sawa, tuingie ndani tufanye mambo faster. Mimi niko mtu wa faster faster. Kwa Kiingereza unajua wanasema ni chap chap. Haya, wale wachapa mandazi nao wana ni chapa chapa. Tutachapa maliza hapo hapo. Mimi kwenye mtaa wananijua mimi, sio Baba Jonas. Mimi nikafanya mbio, ninafanya faster faster sawa.
Mume wangu sasa akija akatukutana huko.
Ah, hawezi kutuku. Manake ya faster wao huijui. Faster, faster. Anakuja mimi tushamaliza mambo tayari. Hata jua kama vile njiwi inaweza kadokoa kiti kaenda ni vile vile wewe. Sawa. Eh? Basi. Eh? Basi wewe kwa upande wako naona tufanye nini basi? Unalikosa ili pesa kweli?
Hapana.
Unalikataa ili pesa?
Hapana, siwezi nikayakataa.
Ehe, basi tufanye.
Acha basi niende hapo nakuja basi. Subiri kidogo.
Sawa. Yui. Mwanaume na pesa. Lakini wademu wa hizi siku hawaangalie mavazi wala sura, haina wahusu, ni pesa tu. Mwanaume akiwa na pesa anatawala dunia. Ah, okay. Mbona nishika hivyo?
Twende.
Ushanikubali
Ndiyo nishati.
kweli? Tufanye faster
Ndiyo kuja.
yangu. Fanya mbio, fanya mbio ufunge. Hakuna mtu, siwe na shida lolote. Fanya mbio. Tuingie ndani sasa. Tuingie chumbani ndani sawa. Asante sana kabisa. Haya.
Karibuni mama.
Jesus. Salama. Salama Selemani. Haya, itika basi salama yangu.
Sikiliza Baba John.
Basi kusikiliza mimi nitasikiliza. Itika basi salama yangu.
Aya, salama.
Haya, okay. Asante. Sasa kazini hivi ilikuwa vipi sasa kule?
Hapa sio maigizo. Hatuko tunaigiza filamu hapa.
Haya sio maigizo na mimi najua. Mimi siwezi kuja kukutania nyumbani. Ah, mimi nikutanie.
Sikiliza nikwambie Baba John, kipi kinaendelea kati wewe na mke wangu? Wewe ufunge vifungo vya shati.
Aha.
Alafu mke wangu awe hivi.
Sawa. Wewe usishangae kama basi kidogo, sawa? Kidogo tuelewane, sawa? Si unajua uko ndugu yangu wewe. Si niko ndugu yako? Si niko rafiki yako? Si niko kama jirani yako, sawa? Si ukweli huo? Basi ndugu yangu, usishangae ukiona mimi niko nafunga vitu vya sheti hivi.
Vito vya sheti ninavifunga hivi kwa sababu natoka humu ndani mimi nilikuwa nakuletea zile pesa zako.
Eh?
Nilikuwa nakuletea zile pesa zako kwa sababu sio unajua mimi niko na safari kwanza. Huyu mwezi huyu tasafiri kwenda Kenya. Sawa? Tasafiri kwenda Kenya Kangata, ile fasi nitamaliza miezi 4. Sasa utanivumilia?
Sikiliza baba Jona.
Utanivumilia?
Inabidi unigei pesa zangu. Sasa faster tu nigei.
Aya basi acheni nikwambie sasa. Mimi nilikuja huku, nikakuja, nikafika. Suliona geti lilikuwa wazi kule. Sawa? Geti lilikuwa wazi. Nikaingia, kasema basi kama geti lilikuwa wazi huku, inawezekana kuna watu huku. Acheni mimi nisonge kama mbele huku, nikasonga mbele hivi. Kufika huku nakuta hii nyumba yako inafungiwa hivi. Lakini kwa kufungwa kidogo nikaangalia hivi ni vile vinasononekwa. Sawa? Yaani balitia kidogo mlango hivi. Sawa? Kwa hiyo nikasema basi inaonekana hivi mazingira haya, mimi nikakuta ile ndoo hii. Nikaona kuna mtu anamaliza kuogea huku.
Inaonekana alikuwa ni mke wangu.
Aha. Alikuwa anaogelea ile fasi ile.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Mimi
Ila bado hujanipatia maelezo tosha.
Maelezo si hayo hayo.
Nisikilize.
Basi, wewe ulikuwa unanikata kauli kidogo.
Nisikilize Jona. Nisikilize Jona. Siwezi nikakubaliana na hayo, unafunga vifungo vya shati alafu mke wangu hivi.
Basi uko na tatizo gani ndugu yangu? Mimi si unajua basi mimi siwezi kufanya mambo kama hayo unafikiri huko. Kwa sababu mimi basi kama unanijua siko ndugu yako. Si unanijua kweli?
Sio ndugu yangu kwa hii hali.
Basi
Najua unanipigiaga simu baba Jona.
Mimi uona, angalia kwenye simu yako. Nilikupigia simu mara na mara. Uangalie. Si unaziona ni ngapi? 9 hizo. Suliiweka kwenye silent. Mimi nikaona basi huyu mtu mimi nilimpigia simu, niko na pesa zake. Mimi tasafiri. Sawa? Bakusafiri kwa hiyo lazima mimi nimuletee pesa zake. Huyu naye nikamkuta ndani. Mimi sasa kukutoka kwa kukoga huku kwa kusugua kama ni kujisugua sijui juu hivyo, anaingia ndani anaenda nalala, sawa. Nikapiga mlango kuhodi hodi hodi hodi, nikasema hivi, nikamhadisia sasa mambo gisi yako, si hivyo? Kamwambia basi mimi hivi Selemani yuko wapi? Akanambia ati Selemani ashaenda kazini, atoka. Alitoka sawa. Kama nitoka basi nilikuwa na mzigo wake, kwa na mzigo wake ni pesa zake kama deni alinikopa. Kwa hiyo nataka nisafiri, nitamaliza miezi kadhaa niko ile fasi.
Hapana.
Sikia basi ndugu yangu, usinikate kauli, niko na kuelezea. Kama wewe ukasema ni cha ukweli ni ukweli. Kama si ukweli wewe utatufanya chochote tunataka, ni hivyo. Lakini mimi ache mimi nikuongee, nikwambie ukweli, si huo? Kwa hiyo akaniambia hivi. Sasa kasema we mbona we ulikuwa unafunga hivi? Mimi naumwa kichwa, nilikuwa na rara zangu. Kama kuna rara zangu sasa mimi naondoka na hizi pesa naenda mimi nitazimupa yeye mwenyewe. Akaniambia ati kuzimupa yeye mwenyewe, ziniachie mimi nitazimupa. Wa binadamu washageuka. Mimi siwezi kuzimupa laki hizi, 200,000. Nizimkabidhi hivi niende. Ni lazima nikutane nao kwa juu, mimi sijue jinsi mnaishi na mke wako.
Hapana.
Kama ni mpenda pesa, ni mpenda nini sijui. Sawa?
Umefanya vizuri.
Aha. Kwa hiyo nikasema chini niondokane nazo. Akasema ati basi kama hautaki kuzinipa mimi nikae nazo huku, yani nizimupe, msubiri paka kuje. Sasa hata kawia ati, bado saa moja tu atakuja. Sawa sawa. Nikasema mimi shida. Kasema niwashie ka TV sasa niwe najiangalilia mambo ya dunia. Sawa, unajua dunia mipira hivi masiku masiku ni vitu virefu sawa. Nikaketi sasa. Kaangalia joto linanitoka. Nikaanza nikasikia joto. Hii nyumba yako ni hatari. Nikasema sasa, jamani, huyu bingwa mbona ni fundi? Mbona atie basi ventilator? Nikasema kutia ventilator hii vitu vinamshinda kutia ventilator. Nikasema huyu bingwa naye ni hatari. Acheni mimi nitoe nikavue kashati kidogo nijipepese pepese hivi sawa. Unaona ndugu yangu? Nikajipepea kusubiri mimi nikachoka. Kasema basi dada, kamwita dada, dada akakuja.
Sasa natoka zangu mimi. Natoka sawa. Mbona au msubiri? Subiri kidogo dakika chache. Sawa. Tasante basi mimi naenda. Njoo maana wewe unanikuta niko namwambia ati asante, wewe utamwambia gisi vitu viko. Nikamwachia pesa, nikaamua kufanya hivyo kwa sababu nina uhakika hivi nitakukoli wewe kwenye simu. Wakati utafika kunyumba unaikaa vizuri, hakuna shida yote linakuvamia vamia hivyo, nitakuita kwenye simu. Kwa hiyo nihakikishe kwamba Aisha kupa pesa zako. Njoo maamuzi hayo.
Nipe basi hizo pesa.
Si nilizimwachia? Unasikia basi nilizimwachia mimi. Nilizimwachia. Basi wewe hakuna nifuatilia basi. Hiyo hadi silikuwa unanisikia.
Nipatie pesa.
Mupe pesa zake.
Pesa tuliongea.
Wewe? Mungu.
Mmeongea nini? Sasa mmeongea pesa zangu, unipatie pesa zangu.
Maongezi si hayo hayo. Si nilikwambia kwamba ni deni la mume wako. Si nilikwambia ni deni la mume wako. Kama nilikuwa namhadisia hapa, si ulikuwa unanifuatilia mimi? Mimi nilikupa zile pesa kama deni la mume wako. Sasa mupe hiyo hiyo pesa. 200,000. Usitoe na 2,000. Si, unaona dunia ishaharibika.
Mke wangu.
Oh. Vitu nilikuwa nawaza.
Pesa amekupa wala kukupa pesa?
Kweli. Kweli.
Sina kuuliza wewe.
Kumbe mimi.
Pesa alikupa wala kukupa?
Na nasema basi kama silikupa pesa.
Baba Jona umempatia pesa?
Basi simuulize yeye mwenyewe.
Alikupa pesa?
Ndio amenipa.
Ah, kama alikupa pesa.
Usi ukweli.
Nipatie pesa zangu.
Wewe siwezi kukuangusha.
Najua sana ndugu yangu.
Mimi ulinitoa hali mbaya ndugu yangu.
Najua tulitoka mbali.
Wewe
Mke wangu hizo pesa zilikuwa zimefanya siku. Nipatie hizo pesa.
Basi unajua mazingira ya dunia.
Nipe hizo pesa, zina vitu vingi vya kufanya mke wangu.
Basi si nilikwambia wanawake vile nilikuwa nawaza hata na mwanamke wangu huyu kule nyumba. Mama Jona huyu. Mama Jona.
Lakini zinaenea siwezi kuhesabia.
Unaweza kumwachia Baba. Hesabia kwa sababu akianza mambo kama haya ndugu yangu anaweza kafichika na 2,000 ukakuwa kanishikashika mimi.
Eh.
Kumbe
Unajua wao hawaaminikagi hao.
Hao sio waaminifu. Unajua Zinaenea.
Nadhani zinaenea. Zinaenea.
Baba, Mungu akujalie tu. Baba, akuongezee gharama.
Mshindikize kule umfungie geti.
Baba, vitu vyako vyote viende safi. Baba, kila kitu chote nagusa. Ukigusa huko. Na nafasi unakanyaga.
Sawa sawa Baba Jona.
Unaona unakanyaga hivi.
Baba Jona.
Vitu ufanikiwe ndugu yangu.
Sawa sawa. Wewe ukamfungie mlango unatoa macho hapa. Mkiona pesa mwe.
Basi si hivyo, basi muache wazi. Mwa muogopi wizi. Ay, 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 ay. Mchamtema kuni hicho. Shemeji, shemeji subiri kidogo. Asante sana shemeji. Asante. Kumbe shemeji unapokeana vizuri. Asante. Haya.
Natoa sadaka kweli bila manunuzi. Ananikulia bule kweli. Angekuwa iko yatima basi.